Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka tujifunze juu ya mbinu kuu mbili za kumsifu Mungu, njia kuu mbili za kumsifu Mungu kama Mkristo. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba kwa sababu ya kutomsifu Mungu na kumtukuza, basi hatupati matokeo kwenye maisha yetu. Kusoma kitabu cha Zaburi 10 anakwambia, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba hatupigi hatua, hatupati matokeo na Mungu haoneshi kutufanikisha kwa sababu hatumshukuru hata kwa yale ambayo ameshatutendea. Kwa leo ukijifunza shukrani huwa ni tiketi yako ya kuanza kumtukuza, kumwabudu, kumwadhimisha, lakini kumfanya akutendee mambo makubwa. Njia hizi mbili zitumie kumsifu Mungu. Njia ya kwanza kabisa ni kumsifu Mungu kwa njia ya maombi. Msifu Mungu kwa njia ya maombi. Cha kwanza, fungua maombi yako kwa kumsifu Mungu. Labda ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13 anakuambia, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hiyo anza kwa kumtukuza Mungu, kumwadhimisha Mungu, kumsifu Mungu na kumtukuza. Lakini kipengele cha pili kwenye kipengele cha kwanza, lazima muheshimu Mungu kwa wema na uweza wake. Kumbuka Mungu anaweza. Kusoma Zaburi ya 96 mstari wa 4 anakuambia kwamba kwa kuwa Bwana ni mkuu na anastahili kusifiwa sana na ni wa kuogopwa kuliko miungu yote. Kwa lazima umheshimu Mungu kwa uweza, nguvu, mamlaka. Mungu si Mungu wa kawaida, ni Mungu mkuu ambaye sifa zake ni za milele. Lakini kwenye kipengele cha tatu hapo hapo kwenye pointi ya kwanza, mwambie Mungu mambo mahususi aliyofanya ambayo unamshukuru nayo. Ni mambo gani amekufanyia? Mwambie Mungu, asante kwa kunipa watoto, asante kwa kunipa afya, asante kwa kunipa biashara, asante kwa kunipa kila kitu. Mwambie Mungu. Baada ya hapo, hakikisha unamsifu Mungu hata kama unapitia magumu. Inawezekana kwenye kipindi cha maisha yako hakieleweki kabisa. Kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21, lazima ueleze ni mambo gani ambayo ni sawa unapitia ni magumu, lakini lazima mshukuru Mungu. Ukisoma Zaburi ya 23 anakuambia, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitoogopa mabaya, kwa sababu Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Anaandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kumbe ni kitu ambacho lazima umsifu Mungu hata kama unapitia magumu. Lakini pia kipengele cha tano kwenye pointi ya kwanza, omba Mungu aendelee kukubariki na kubariki maisha yako. Mwambie Yesu, nahitaji kuzidi kupata hekima, nahitaji kuendelea kutukuza, nahitaji kuendelea kuwa mtoto wako, nahitaji kuendelea kukusifu na kutukuza na kuabudu, nahitaji kuendelea kujifunza na kubarikiwa na wewe. Mwambie Yesu chochote kile ambacho unataka Mungu aendelee kukifanya kwenye maisha yako. Lakini pointi ya pili ya kuweza kumsifu Mungu ni kumsifu kwa njia nyingine tofauti tofauti. Na njia nyingine tofauti tofauti ya kwanza ni kuinua mikono yako kwenye ibada. Unapokuwa kwenye ibada lazima uinue mikono yako umsifu Mungu. Ukisoma Zaburi ya 134 mstari wa kwanza hadi wa pili anakuambia, msifuni Bwana enyi watumishi wote wa Bwana mnaohudumu usiku katika nyumba ya Bwana. Inueni mikono yenu katika patakatifu na kumsifu Bwana. Lakini pili, unaweza kumsifu Mungu kupitia nyimbo. Kupitia nyimbo zinazomtukuza. Nyimbo gani zinazomtukuza? Ukisoma Zaburi ya 43 anakuambia hivi kwamba akaweka wimbo mpya kinywani mwangu, wimbo wa sifa kwa Mungu wetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 5 mstari wa 13 hadi 14 anakuambia wapiga tarumbeta na waimbaji huungana pamoja kama kwa sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana, wakisindikizwa na tarumbeta, matoazi, vinanda vingine, wakipaza sauti zao kumsifu Bwana na kuimba, yeye ni mwema, upendo wake wadumu milele. Lakini tatu, unaweza kutumia sanaa kama namna sifa ya kumtumikia Mungu. Unaweza kama ni unajua kuchora, kama unajua kufinyanga, Hayo yote ni kwa ajili ya kutukuza utukufu wake. Lakini njia ya nne ni kusoma maandiko matakatifu yanayomtukuza Mungu. Kuna Zaburi ya 100, Zaburi ya 113, Zaburi ya 117, Zaburi ya 148, Zaburi ya 150. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 34:1 anakuambia nitamsifu Yehova hata iweje. Lakini njia ya tano ni msifu Mungu kwa kushiriki wema wake na wengine. Kwa kushiriki wema wake na wengine. Tenda mema, wasaidie watu wengine. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia hivi kwamba dini safi na isiyo nataka ni kuangalia yatima, wajane, lakini pia na kujitenga na dunia. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wanapoungana watu wawili watatu, ina maana mimi Yesu nipo katikati yenu. Kwa hiyo unapoungana na watu wengine katika kumtukuza na kumwadhimisha Mungu, ina maana Mungu atakuwa upande wako na kukusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningeomba tumia hizo mbinu kama njia ya kumsifu Mungu, na hakika Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.